Kabla sijaanza kuzungumza, nataka nitafute, nimeona kuna tawi hapa limekula uniform vizuri toka Mzinga. Mtanisamee kidogo, koo langu sauti yake si nzuri sana kutokana na shughuli zetu za kuzunguka hapa na pale, vumbi limeathiri kidogo. Naomba njoo wewe, njoo. Hili ni tawi naliona limejiridhisha na lina usimamizi mzuri. Eh bana, unaitwa nani?
Naitwa Salum Rashid Chamunda.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Rashid Chamunda.
Ni mwanachama au ni shabiki?
Mimi mwanachama na afisa habari wa tawi la wakala wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama.
Namba yako ya simu ngapi?
060684 93 40 35.
0684.
93 40 35.
Huyu bwana anaitwa nani? Jisomee hapa mwenyewe. Soma.
Naitwa Salmu Rashidi Chamunda, afisa habari wa tawi la wakala wa Mzinga Kongowe.
Soma taarifa zilizopo kwenye simu. Si wewe?
Eh.
Hapo mwisho umeandika nini?
Mzinga Kongowe.
Hapo mwisho kabisa, mbona unatetemeka?
Sijaelewa hapo, nielekeze kidogo.
Maana yake unadaiwa ada.
Okay.
Haya, asante sana. Ndugu zangu wanayanga wenzangu, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii kongwe na klabu kubwa zaidi ya Afrika, nilichokuwa nakifanya hapa ni sehemu kubwa inayosababisha furaha ya kuyaona ya makombe. Yanga oye! Leo ni siku yenu ya furaha. Haya makombe jana yalikuwa Mlimba Ifakara, leo yako Ikwiriri Rufiji. Sasa hivi uongozi wa klabu yetu umefanya jitihada zake zote kuhakikisha inakuwa na kikosi bora zaidi, lakini sisi wanachama tusipotimiza wajibu wetu tunawabebesha viongozi wetu mzigo mkubwa sana. Msimu ulioisha klabu yetu tumefunga na wanachama 60,000. Waliokuwa wamelipa ada ni 30,000 na wanaodaiwa ada ni 30,000. Ukipiga hesabu hao watu 60,000, shamra shamra tunazozianza leo, uwanja wa Mkapa unaingiza watu wangapi? Watu wangapi? Hao hao 60,000 ambao ni wanachama tu, siku ya tarehe 4 wakiingia pale uwanjani wakalipa shilingi 24,000 tu, klabu yetu mpaka tarehe 4 tutakuwa na bilioni 1.4. Hiyo utapiga makofi ndivyo, usipopiga makofi ndivyo. Yanga oye! Nini maana yake? Maana yake tunahitaji kama wanachama muelewe nafasi yenu katika klabu. Mkishaelewa kama viongozi ambao mliowapa dhamana, rais wa klabu yetu Mhandisi Hersi Said, mlipompa dhamana ya kuwaongoza akatambua umuhimu wake, akatambua mnahitaji raha na burudani. Ndio maana leo mnaona mna vikombe viwili. Sasa hivyo vikombe bado sio hadhi ya Yanga. Sisi kikosi kilichosajiliwa msimu huu hadhi yake, kuna kombe letu hapa katikati linatakiwa lijewepo, lakini lile kombe tutalisikia kwenye bomba tu tukiwa na wanachama wa aina ya kaka yangu. Yaani msipolipa ada zenu, si mnamuona Chama, si mnamuona Pacome, si mnaona kina Azizi wale wote. Msipolipa ada zenu mnautwika uongozi mzigo mzito. Msipolipa ada zenu mnaupa uongozi mzigo mzito. Sasa basi, Ikwiriri na Rufiji kwa ukubwa wake, idadi yenu bado hairidhishi ya wanachama. Naomba muhakikishe mnajisajili na kulipa ada zenu kama sehemu kwanza ya kutimiza wajibu wenu, pili kuupa sapoti uongozi mliouweka madarakani. Yanga oye! Yanga oye! Najua oye haiwezi kutoka vizuri inapofika kwenye masuala ya kudaiwa, lakini nyinyi kama wenye klabu lazima mfanyeje? Mlipe. Mmeona nimeweza kumgundua huyu mwanachama kwa kutumia simu yangu. Huu mfumo niliotumia Afrika nzima unatumika kwenye timu mbili, Al Ahly ya Misri pamoja na Young Africans. Ndiyo maana Mazembe walikuja kujifunza. Ndiyo maana timu mbalimbali zimekuwa zikija Jangwani kujifunza, na hatutaishia kutoa darasa, hata jirani tutamfundisha. Yanga oye! Leo ni siku kubwa sana kwa Wanarufiji ya kihistoria kupata uongozi wa ngazi ya juu kwa viongozi wawili wa secretariat kuwepo mahali hapa pamoja na makombe pamoja na baraza la wazee na viongozi wake hapa mahali pamoja, kupata waratibu wa mikoa mitatu. Yaani hapa mna Dar es Salaam, mna Pwani Kusini, mna Pwani Kaskazini, hata Mbeya, hata Geita hawakupata bahati hiyo. Bahati hiyo inamaanisha kwamba nyinyi ni watu maalum. Nyinyi ni watu maalum. Sasa basi, tukiachana na kulipa ada, tunahitaji wiki ya mwananchi ikawe ni wiki ya kitofauti. Wiki ya mwananchi ikaendane na matukio mbalimbali ya kuakisi ukubwa wa kikosi chetu, ukubwa wa klabu yetu, ukubwa wa nembo yetu ya Young Africans. Na ukubwa huo hautaonekana sehemu yoyote kama hatutaujaza Kalai la Mkapa. Yanga oye!